Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes bwana, hujambo na karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Oktoba 3 wa mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukujuza, kukuangazia na kukuhabarisha yale yote ambayo ameweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti siku hii leo, na nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba sapoti yako kubwa kwa kuweza kusapoti chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na alipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno jekundu ambalo umeweza kuandikwa subscribe na ukabonyeza neno la kengele. Basi moja kwa moja Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa mezani kwangu leo hii. Ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, lipo gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Habari Leo, ninalo gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Majira, gazeti la Mwanahabari, pasipo kulisahau gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Demokrasia, gazeti la Raia Mwema, sambamba kabisa na hili gazeti la Spoti Uelekeo. Na moja kwa moja tuweze kuziangazia habari kunako gazeti pendwa la habari za michezo na burudani. Nazungumzia gazeti la Mwanaspoti ukikwambia kata kiu za michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Mwanaspoti kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha mkuu wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika, namzungumzia Miguel Gamondi, na habari hii inasema Gamondi na shusha chuma kipya, Mzize atoa siri ya msemengo katika ukurasa 6 wa gazeti la Mwanaspoti la ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanaspoti linaandika ni wa viungo au yeye ni wa viungo au yeye ambaye ana shida katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dabo Bala watibuana Azam, Dabo na Bajana watibuana tena Azam FC, huku Dar City yaweka historia katika ukurasa 6 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Simba Yanga kukutana Kafu, Simba Yanga kukutana tena katika michuano ya Kafu Champion League katika ukurasa 23 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Nipashe kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Miguel Gamondi, lakini kwa mbali namuona kocha Robertinho Vieira, na habari hii inasema Simba Yanga zanukia kuivaana makundi, Simba Yanga zanukia kuweza kuvaana makundi, huku draw kuamua Ijumaa Afrika Kusini, zote midomo mwa Al Ahly, Wydad, Mamelodi na kuweza kukutana wao kwa wao katika ukurasa 6 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Robertinho na sabu ya Boko, mambo yalivyokuwa katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaonyesha poti ambazo Simba na Yanga wataweza kukutana nao, ambako poti 1 yupo Al Ahly akiwa na alama 62, Wydad akiwa na alama 54, huku Esperance de Tunis alama 41 na Mamelodi 39. Hilo ni poti 1. Poti 2 ni LSB Brothers wakiwa na alama 32, Simba alama 29, Petro de Luanda alama 29 na Pyramid akiwa na alama 29, huku poti C akiwepo TP Mazembe alama 23, Dar es Salaam Yanga Afrika alama 21, huku Al ASEC Mimosas alama 20 na Al Hilal alama 20, na poti 4 yupo Esperance de Tunis, yupo Jwaneng Galaxy, yupo Medeama Sport Club akiwa na alama 5 katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hizi zote zimeweza kuandikwa kiundani zaidi, na habari hii inasema timu zilizopo kwenye poti moja haziwezi kukutana, lakini pia katika kila poti itachaguliwa timu moja kwenda kukutana na timu katika poti zingine tatu katika ukurasa 22 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Sasa shumu katika poti ambazo poti 1 na poti 2 au poti 2 na poti 3 Ambako Simba na Yanga wapo, basi moja kwa moja tunaweza tukakutana. Maajabu ya Musa, wale ambao wanakuambia sisi sio milima tumekutana, basi moja kwa moja inaweza kikapigeka hapo katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii unaweza kuipata kiundani zaidi. Nane kile kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Mwanahabari kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba, kocha Robertinho Vieira, na habari hii inasema kocha Simba atakiwa kuondoka, kocha Simba atakiwa kuondoka. Linaandika gazeti la Mwanahabari. Katibu mkuu Msigwa akabidhi milioni 10 kwa Twiga Stars. Katibu mkuu Msigwa akabidhi milioni 10 kwa Twiga Stars katika ukurasa 7 gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nane kile kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Tanzania Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Spoti Tanzania Leo ambalo linaandika habari ambayo inasema kazi ipo Simba Sport Club kusukwa upya. Kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha mpya au yule kipa kutokea pale kunako kikosi cha FAR Rabat, na mzungumzia Ayub Lakledi, na habari hii inasema kazi ipo Simba Sport Club kusuka upya, huku Dr. Samia atimiza ahadi kwa Twiga Stars na Dodoma Jiji Azam FC ni mechi ya kisasi leo hii, huku Lukaku amwokoa Mourinho. Serie A ni mjanga matupu Manchester United katika ukurasa 7 gazeti la Spoti Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nane kile kando gazeti la Spoti Tanzania Leo sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Habari Leo kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Msigwa ambaye alikuwa akiwakabidhi Twiga Stars ile shilingi milioni 10 ambazo waliweza kukabidhiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema Robertinho atamba kuingia makundi, Robertinho atamba kuweza kuingia makundi, huko kocha Singida aliye na wachezaji wake Yanga kamili kuweza kuifuata Ihefu katika ukurasa 23 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rostam akanusha kutaka kuweza kuwekeza tena Yanga katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kocha ya Rayon Sport akili kuchemka katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nane katika kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Kuna habari picha hapo ikimuonesha Dr. Ndumbaro akiwa na mwakilishi kutoka kule Al Ahly ya kule nchini Misri, na habari hii inasema Ndumbaro wakaribisha Al Ahly kuweza kufungua academy Tanzania, na Robertinho wanaocheka watanuna tu. Robertinho afunguka, wanaocheka basi ipo siku watanuna pale ambapo Simba Sport Club itaweza kufanya na kuweza kuonesha kiwango ambacho kipo fresh katika ukurasa 6 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nane katika kando gazeti la Majira sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Uelekeo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Spoti Uelekeo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha rais wa Dar es Salaam Yanga Afrika, namzungumzia Engineer Hersi Said, na habari hii inasema Yanga ya lamba maokoto zaidi, Yanga ya lamba maokoto zaidi, huku Simba dawa ya chemuka. Kocha Pablo wa Simba anarudi tena Tanzania kuweza kuifundisha Singida Fountain Gate katika ukurasa 6 gazeti la Spoti Uelekeo ndio ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Spurs wakataa ubaguzi wa rangi, Spurs wakataa ubaguzi wa rangi, na Liverpool yaanika yalalamikia VAR katika ukurasa 7 gazeti la Spoti Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Spoti Uelekeo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Tanzania Yetu. Kuna habari picha hapa zikuonesha wachezaji wa kikosi hiki cha Chelsea, na habari hii inasema Chelsea ilishinda kuweza kudau la kuweza kumsajili Vlahovic katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Waziri Ndumbaro awakaribisha Al Ahly kuweza kuwekeza katika kisoka nchini la Tanzania, huku Msigwa awakabidhi Twiga Stars Kibunda cha Rais Samia. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Yetu sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Mwananchi kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wananchi wa pale Kariakoo ambapo moto uliweza kutokea, na habari hii inasema maumivu ya moto, chanzo cha moto, maumivu ya moto, chanzo cha mazingira kuweza kuzuka moto Kariakoo bado utata, eneo lililotokea mamnada lina mgogoro wa umiliki, ladaiwa kuuza mali za wizi. Chalamila awavaa wafanyabiashara akiagiza polisi kuweza kufanya uchunguzi. Wataalamu wa majengo waonya Kariakoo sio eneo salama kwa majanga yanayotokea. Katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika matumaini makali ya mgao kupungua, matumaini makali ya mgao wa umeme kuweza kupungua, huku habari nyingine ikisema ifahamu Boeing 737-9 Max ya ATCL inayotua nchini leo hii kuongeza ufanisi. Katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika uteuzi wa Martin ulivyoibua wadau wa habari, huku kibarua kigumu sasa kuwasubiri Jokate la Ndunga. Katika ukurasa 6 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Nipashe kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha uguzi, na habari hii inasema kiharusi tishio, kiharusi tishio, takwimu za wagonjwa hospitalini za kibingwa za tatua. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mwanga wa Jamii Nipashe linaandika ukinyoa kiduku kuvaa kimini faini yake shilingi 50,000. Ukinyoa kiduku au kuvaa kimini faini yake shilingi 50,000. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Soma ni wapi, lakini pia ni nani ambaye ameweza kutoa hiyo faini. Ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Moto Kariakoo ngoma ngumu, moto Kariakoo ngoma ngumu, huku Simba Yanga zanukia kukutana katika michuano ya CAF 2023 24. Katika ukurasa wa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Matata mauaji ya baba yao kisa kuoa mke wa pili, huku makamu wa rais kukabidhi ndege mbili za mfunzo NIT Boeing 737 na maofisa ugani walia kupewa pikipiki bila fedha za mafuta. Katika ukurasa 7 gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kunako ukurasa 4 linaandika adaiwa kuweza kunyongwa nyumbani ya wageni, adaiwa kuweza kunyongwa katika nyumba ya wageni, aliyedaiwa wakili wa feki apanda kizimbani, aliyedaiwa wakili feki apanda kizimbani. Mufti aunda timu ya kuweza kuchunguza kukithiri kwa ndoa kuvunjika. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Wamachinga, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Wamachinga kunako siku hii leo. Kuna habari picha ambayo inaonyesha ndege ambayo inatarajiwa kuweza kutua ya kampuni ya ATCL, na habari hii inasema kishindo kingine cha Rais Samia, ndege mpya aina ya Boeing 737 Max 9 kutua nchini leo, ina uwezo wa kuweza kubeba abiria 181 na kuweza kusafiri masafa ya kati, inawezesha Air Tanzania kuweza kuongeza safari yako vikiwemo vituo vya Pemba, Tanga, Mafia, Goma, Lagos mpaka Muscat, Oman. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Mpango, Profesa Mbarawa kuongeza mapokezi ya hayo, huku Shufwa kurejea huduma bure za watakaolipa madeni yao. Wizara ya Ardhi kuja na maboresho ya ardhi. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Machinga sauti ya nyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bashungwa acharuka mkandarasi barabara ya Ibanda Kachumele Kwiru Itunga poti yenye urefu wa kilomita 32 kutokamilika katika ukurasa 7 wa gazeti la Machinga sauti ya Nyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga sauti ya Nyonge, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Mwanahabari kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Bashungwa akiwa sambamba kabisa na baadhi ya viongozi wa serikali, na habari hii inasema Bashungwa ampa mkandarasi siku 14 kuingia site. Bashungwa ampa mkandarasi siku 14 kuweza kuingia site. Ni MSMD Dealing Construction International inayotekeleza mradi wa barabara ya Ibanda Kajumba Kwiri wenye urefu wa kilomita 32 awaagiza TANROADS, CRD, CRB na ERB kuweza kusimamia utekelezaji wa agizo hilo. Katika ukurasa wa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ndege nyingine aina ya Boeing 737 Max 9 kuweza kuwasili leo nchini. Katika ukurasa wa tatu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na Dr. Gwajima, tunahakikisha ujenzi wa barabara Kitumba kuweza kuharibia mazingira, huku kata funua ya Majaliwa kwa wabadhirifu ya mkosha Azim Dewji. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko pongo taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Martin mkurugenzi mpya wa idara ya habari maelezo. Martin mkurugenzi mpya wa idara ya habari maelezo. Katika ukurasa 5 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Machungu ya mgao wa umeme yapunguzwa. Machungu ya mgao wa umeme yapunguzwa. Katika ukurasa wa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nane kile kando gazeti hili la Machinga mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti hilo la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira linaandika ndege nyingine ya Samia kuwasili leo hii. Ndege nyingine ya Samia kuweza kuwasili leo hii ni mwendelezo wa utekelezaji ahadi za kuweza kutatua kero za wananchi. Sasa idadi ya ndege za ATCL zazidi kuongezeka. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TANESCO waahidi upatikanaji wa umeme wazidi kuimarika. Katika ukurasa 4 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kesi ya kina Senena wenzake ngoma nzito, huku NEMC yafuatilia ujenzi barabara Kutumba Lupaso. Katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Waliojigeuza mchwa halmashauri wa bana, huku CRDB kuendeleza ubunifu wa huduma bora kwa wateja, na 10 wafariki baada ya paa la kanisa Mexico kuweza kuporomoka. Katika ukurasa 6 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, na habari hii inasema RC Msinze kwa wadai waliounguliwa da. RC Msinze kuwadai waliounguliwa da, asema hatarajii benki ziuze mali zao kuweza kuona kama wana mikopo. Katika ukurasa 4 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Samia akonga nyoyo za uteuzi wa Martin. Katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nape TEF wasema ni mtu sahihi wakati sahihi, huku Majaliwa wapa MRC miezi 3 vituo vya uwezeshi. Katika ukurasa wa 9 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Zanzibar ya vunja soko la dagaa East African Community, huku ndege mpya ATCL kuwasili leo hii, wanaopisha mradi Msimbazi kulipo mwezi huu, na joke uteuzi wangu chachu kwa mabinti. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dhamira ya Rais Samia miradi ya miundombinu kuimarika. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando wa gazeti la Habari Leo sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Uelekeo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa sambamba na baadhi ya wateule ambao ameweza kuteulia ni Martin huyu ambaye ni msemaji mkuu wa serikali, na habari hii inasema Samia afanya maajabu hospitali ya Benjamin Mkapa Kuanza upasuaji kichwa bila kufumua fuvu. Samia afanya maajabu hospitali ya Benjamin Mkapa kuanza upasuaji bila kufunua fuvu. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Biteko akoromea TANESCO huku milioni 50 za mwagwa ujenzi wa soko na maboresho sera ya ardhi mbioni, huku amteua Martin msemaji mkuu wa serikali na Taskedi afanya fyu kuweza kuumana na TARURA uraisi. Kasi ya kupiga sheria ushoga yasikilizwa katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kesi ya kupinga sheria ya ushoga yasikilizwa huko nchini Uganda, ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Chongoro Zialani Katavi, ukurasa 22 wa gazeti la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Uelekeo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili nasema atoa siku 14 mkandarasi kuweza kupeleka vifaa site. Bashungwa achachamaa atoa siku 14 kwa mkandarasi kuweza kupeleka vifaa site aliyepewa kazi ya kujenga barabara ya Ibra Kanjumbe Nikwiri Itungi Posti yenye kilomita 32. Pia atakiwa kuweza kupeleka wataalamu wote wanaohitajika katika eneo la mradi kwa mujibu wa mkataba. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ndege mpya ya serikali Boeing 737 9 Max kuwasili nchini leo, huko Fanikiwa Microfinance yatimiza ndoto za Watanzania. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Azim Dewji, waziri mkuu, endelea na spidi hiyo hiyo kusimamia au kumsaidia mama. Azim Dewji afunguka, endelea na spidi hiyo hiyo waziri mkuu kuweza kumsaidia rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa na NEMC kumlinda vyanzo vya maji, ujenzi barabara ya Busekelo, huku Msigwa awakabidhi Twiga Stars kibunda cha Rais Samia kiasi cha shilingi milioni 10 ambacho waliweza kupewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kunako ukurasa 22 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikukumbusha wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo lipo chini ya video hii ambalo limeweza kuandikwa subscribe, na kisha bonyeza hilo neno jekundu, basi moja kwa moja bonyeza na alama ya kengele iweze kusalia mtu wa kwanza kuweza kuzipata zile habari zote ambazo zimeweza kujiri nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Jina langu ni Martin Sanga, ukiniita Baba Paroko, sauti ya hekima, sauti ya busara, basi moja kwa moja utakuwa hujakosea. Mpaka kufikia hapa sina la ziada. Kwa lugha rahisi unaweza kusema hii ndio tamati, kama sio mwisho wa udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Tukutane muda na wakati mwingine kama huu. Asante na kwaheri.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.